Ukiwa ni mtu mwoga mwoga wa vimaumivu ambavyo yani vinaisha baada ya dakika 2, huwezi kufanya malengo, huwezi. Si unamkumbuka yule malaika nani alipomkuta malaika Penueli akasema sitakuacha usiponibariki. Maanake kuna aina ya baraka nyingine usipong'ang'ania, yaani nyingine usipong'ang'ania huwezi kuzipata, nyingine usipopambana huwezi kuzipata. Jamani, tunaenda sawasawa? Haleluya! Kwa hiyo kuwe na ubunifu mbalimbali, hasa viongozi mnapokaa, bunini vitu, usikasirike kwamba mbona fulani haji, mbona fulani haji haji, kwa sababu kuna kitu akija yeye ni tofauti. Kuna wakina mama wengine maneno ya Mungu kwao ni kushoto, yaani ukihubiri linapita kushoto. Kwa hiyo akija ukamhubiria, yaani ndio umekosea kabisa. Lakini akija ukamfundisha kuimba, mwingine anaona ndiyo sehemu yake. Ndio maana mwingine hata ukimuuliza leo kina mama kabisa, Yohana 3:16 inasemaje, mpaka afungue Biblia. Mstari wa kina mama unapatikana wapi? Wanawake ni jeshi kubwa, mpaka apekue Biblia. Nini? Kwa sababu Biblia inapita kushoto. Kwa kila mmoja anza kuwaza na kujali. Na hii kwa sababu ni mipango ya makanisa kubuni matukio karibu kila Jumapili. Jamani, tunaenda sawa sawa. Na zaidi ya yote, kwa habari ya neno la Mungu, tunamshukuru Mungu sababu mtumishi wa Mungu amejitahidi. Unajua kujinyoosha hapa sio kibarua kizito. Mbele yangu kabisa kujinyoosha kuhubiri hapa sio kazi rahisi. Hebu tumpigie makofi ya shukrani. Najua wengine inawezekana uliosikia ukasema hapana, mimi siwezi kuhubiri mbele ya mchungaji, siwezi kuhubiri. Sio kazi rahisi. Naomba niwe na neno linalosema la hitimisho kwenye sikukuu yako, kila mkina mama uliyefika hapa na kijana yote ambaye unanisikia, ya kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Yaani kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Sababu mojawapo, Mungu hufanya njia pasipo na njia. Yaani huwa anafanya njia pasipo na hata hivyo Mungu hawezi kukupa jaribu wewe la kukuzidi umri wako. Kila jaribu ambalo utalipata, jambo la kwanza ni dharau. Mwambie wewe, jaribu umekuja kibinadamu, wewe ni kibinadamu, nitakusolve katika ulimwengu wa roho. Mimi kama mtu wa ndani yule niliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, nikiliangalia jaribu lolote, lazima niwe na uwezo mkubwa wa kulidharau. Lazima. Usipojifunza kudharau majaribu, yatakupelekesha na dunia itakupelekesha, changamoto zitakupelekesha. Wakati Mungu amekuuzaa kwenye hiyo familia ili ukomboe wazazi wako. Wengine mpo kwenye familia ili mjengee nyumba wazazi wenu. Sasa ukianza, mimi nina majaribu mengi, mimi nina tabu nyingi, mimi siwezi. Wewe fikiri kama Dangote yule aliyebuni simenti, yaani aligundua kuleta vyuma vya mashine, akasaga jiwe likawa simenti. Leo kila mtu anahitaji, na makabila na makabila yanatumia simenti, akili ya mtu mmoja tu. Na wewe ni taifa teule, taifa la Israeli. Lazima ujijue sifa za Muisraeli. Namba moja, amebarikiwa na Mungu. Sifa za Muisraeli namba moja, namba mbili, hawezi kushindwa jambo akiamua. Sifa ya Muisraeli ndio wabunifu wa ndege. Kilomita 500 ni sawa na hapa na Dar es Salaam. Anasafiri dakika 45 kwa ndege, wakati ukitumia magari ya mafuso na nini ni siku nzima. Fika Dar es Salaam usiku, unalala tena unarudi asubuhi, unafika huku usiku. Ndio maana wengi hawakujui Dar es Salaam, sio kwamba hawaendi, hawana muda wa kuifahamu Dar es Salaam. Lakini Mwisraeli anabuni usafiri wa dakika 45 kwenye kilomita 500. Dakika 40 ameshafika Dar es Salaam na kurudi. Sasa kama ni taifa la Israeli, ukiokoka unaunganishwa kwenye hilo taifa.
Kwa lugha nyingine, maana yake tunao washirika wenye akili kuliko kawaida. Usijidharau hata kidogo kwenye mipango yako, kwa sababu wewe ni kama Mwisraeli mwenye kuleta mabadiliko. Utafanya mambo kwa ajili ya makabila tofauti tofauti, hata kama sio leo, lakini Paulo anasema maadamu naiona kesho, nitaing'ang'ania leo yangu nisifanye makosa. Na mimi naomba nikwambie, kwa kuwa hakuna lisilowezekana mbele za Mungu na unaamini hii, hebu nenda kaamini kwamba utasimama kama mkombozi wa familia yako siku moja. Sababu jambo lingine ambalo hatulijui ni kwamba tunamtumikia Mungu mtenda miujiza, Mungu anayefanya mambo makubwa. Kwa lugha nyingine, mambo ambayo unamwomba Mungu yako kwenye akili zako, hata ukiomba miaka hawezi kujibu, kwa sababu alishakupa akili ya kutatua hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijajua nahubiri mahubiri makubwa mno, yamemzidi kila mmoja, lakini labda nisifike huko niweze kusema kama hakuna lisilowezekana mbele za Mungu, hebu ichukue spirit, kama ni roho ya Mungu inaitwa hakuna lisilowezekana, ivalishe kwenye ubongo wako, halafu nenda nayo kwenye changamoto zako, kwenye mipango yako, kaseme okay, hii inawezekana, kwa sababu neno ni hai. Katamke ya kwamba inawezekana. Sasa lazima uwe ni mtu wa mipango, mtu wa mikakati. Ni lazima uwe ni mtu unayejua umetoka wapi na unaelekea wapi, ulikwama wapi na ulikwama kwa ajili ya nini, kwa nini ulijikwaa. Uangalie ulipoteleza ili kesho usikanyage pale pale. Tunahitaji wakina mama ambao Mungu atawapatia akili za ajabu. Tunahitaji double double K ambayo Mungu atawapa maarifa. Hata wageni wakija kusema bwana mwenyekiti, tunaomba asimame aseme kwa idara ya wakina mama, maneno akiongea machache waseme pale pana mwenyekiti. Na kuna wenye viti wengine huwa wanaogopa kuongea mbele za watu, kama kuna wageni ndio anakimbia, lakini sio hapa. Sawa sawa.
Mimi sijazoea kuongea mbele za watu.
Mkuta anapiga umbea sehemu, unajiuliza ni yule ni huyu. Lakini tusipokuwa na uwekaji vizuri wa neno la Mungu kwenye maisha yetu, kila mmoja na kupambana na kuhangaika, maana yake tutakuwa Waisraeli feki.